Diarra kitu alichokifanya hafanani na kwamba katoka kwenye ligi ya tano.
Juzi.
Kwa hiyo lazima uitangaze ile ligi kwamba anamwambia Shomari Kapombe na Shabalala sisikii.
Ngoja shemeji, afanani kivipi sasa?
Sasa nipe maiki nisikilize mimi kutoka VAR. Unaniambia sisikii wakati una wewe maiki sikioni?
Yaani kwa shemeji, yaani mpira tunaocheza ni kama vile tuko ligi namba 2 au?
Aka namba 2 namba 1. Sasa kama Morocco unaweza ukatoka kwa dhuluma, miguu huna.
Ila refa pale.
Nani? Na ndio maana hakuna, yani ile ni nafasi ya shetani.
Nafasi
Ya shetani ya ule. Anza kujidondosha kaona sasa mziki. Na ukishaona wameanza kudondoka kama embe zodo wale.
ujue tayari.
Unajua tayari walishakolea hawa tayari.
Ngoja wale. Sawa shemeji, leo ila una hasira leo shemeji.
Hapana, niko vizuri sana. Nimetolewa kwa kudhulumiwa, niwe na hasira nini?
So hasira.
Dhuluma. Inawezekana timu gani unayocheza nayo?
Wale Mwembe Makumbi.
Hawajui mpira kabisa wale.
Na umekuwaje umepata goli moja tu?
Ndio nakwambia hawajui kabisa.
Bakari Nondo Mwamnyeto.
Tangu nianze kumuona katika maisha yangu, sijawahi kuona beki bora Tanzania
Kama Nondo Mwamnyeto.
kama Nondo Mwamnyeto. Na ni kweli bahati nzuri yake suka ngoma iko hapa, watu wanaweka mkono.
Shemeji, sasa huko unakoelekea unataka kujifanya kocha sasa.
Sisi si ndio taaluma yangu.
Huko tunakoenda unataka kujifanya kocha.
Jana kaitangaza Tanzania kwamba hata mchezaji yote kwenye vilabu vyetu kama wana hela hawezi kumkosa mchezaji yote kuja.
Hapo ndo umetolewa, ungeendelea.
Haya, ukiangalia Diarra anakwenda kukataa penalty. Eh bwana, jamaa rafiki yangu yule.
Bwana wewe, gani nje?
Pia ni jambo jema kumkumbusha refa kwamba mimi nimeandaa, nimetia hela kwenye viwanja hivi. Ndio jana alikuwa anaambiwa refa jana.
Niko na shemeji yangu asubuhi, kumekucha mapema mapema kabisa. Mimi nakukumbusha kauli yako, ulisema hivi: mimi kama ningepangwa na mtu mwingine yoyote ingekuwa sawa, lakini yule Morocco ukimgusa mchezaji wake VAR check, lakini ukiwagusa wao, ukiguswa wewe sasa, yale ya jana yametokea yale, ukiwagusa eh.
Yametokea kutokea. Sisi tunajua. Unajua. Yaani tungepangwa na timu nyingine nje ya mwenyeji Morocco, Tanzania ilikuwa inakwenda robo finali bila mashaka yote.
Kwa ile finali tuliocheza jana ile
Na ile ni finali kwa nategemea huenda Morocco asipate mechi nyingine ngumu zaidi ya jana.
zaidi ya ile ya jana eh.
Sana. Jana mimi sifa zangu ziende kwa Gamondi.
Kocha mkuu wa Taifa Stars.
Kama kweli hatutaki kuwa na shortcut ya kutaka mafanikio bila kuyatengeneza, Gamondi tumepata mwalimu sahihi wa kuweza kukaa na timu ya Tanzania kwa ajili ya kutengenezea mwaka 2027, huenda akaonyesha vitu vikubwa zaidi kuliko alivyovionyesha ndani ya Morocco muda mfupi. Kwa sababu ameitiwa timu, mashindano yalishatangazwa tayari na tarehe ilishafika.
Ndio.
Lakini kama tukimpa sasa hivi aandae timu mwaka mzima mpaka 2027, tunaweza kuona timu bora zaidi. Angalia performance ya wachezaji wa timu ya taifa.
Ndio.
Pamoja kuna wachezaji wengi ambao wana uzoefu wa kutosha, lakini namna gani anaweza kawatumia, namna gani mifumo mbalimbali anaweza kuitumia kwenye mashindano makubwa, imemlipa.
Ndio.
Mimi sina lawama na wachezaji wa timu ya taifa, sina lawama na benchi la ufundi na silaumu mahala popote.
Ndio.
Na kizuri zaidi kwamba kuna msemo mmoja umeusema kwamba ule mti mdogo ukiangukia mti mkubwa unafanyaje?
Umewegamia huo.
Umeegamia. Lakini mti mkubwa unafanyaje?
Unaangukia mti mdogo.
Unaangukia. Kwa hiyo Morocco wametumia ukubwa wao na kwa kuwa wao ndio wameandaa mashindano, wamejipanga vizuri kuanzia nje ya uwanja, kwenye picha nakuja kuhitimisha tu.
Ya uwanja kwanza. Nani amekwambia wamejipanga nje ya uwanja?
Blaza, ile kosa lile la penalty ya Idinado, na kama ingekuwa imetokea kwa Morocco, wala refa asingesikia, ungesikia mkono akanyosha namna hii, angemaliza pale pale.
Idinado. Kamaliza hapo hapo. Na hata VAR haendi.
Kwa sababu jaribu kuangalia hata uchezaji kwamba makosa yalikuwa yanafanywa kwa wachezaji wa timu ya taifa Tanzania na makosa yalikuwa yanafanywa kwa timu ya taifa ya Morocco ni same to same, lakini ya Tanzania alikuwa anahukumiwa, alikuwa na kadi, upande wa Morocco kadi kulikuwa hazitolewi.
Hazitolewi.
Lakini kuna jambo moja ambalo mimi naweza kujisifia katika mashindano yale.
Unajisifia nini shemeji?
Kuna vitu viwili vya muhimu sana.
Cha kwanza. Cha kwanza.
Kwanza, Mbola tumetangaza ligi yetu ya Tanzania kwamba tuko sahihi kuwa na ligi ya ubora ya tano kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Hiyo peke yake, kwa sababu imekwenda kufanya ushindani kwenye ligi iliyo bora katika Afrika, na baadhi ya wachezaji wengi ukiangalia pale wametoka nje. Sio, umeelewa? Lakini isitoshe kuna baadhi ya wachezaji wanaonekana kwenye mashindano kwenye timu mbalimbali zilizokuwepo kutoka kwenye ligi yetu. Unaelewa? Kwa mfano tumwangalie Diarra, kitu alichokifanya hafanani na kwamba katoka kwenye ligi ya tano.
Juzi.
Kwa hiyo lazima uitangaze ile ligi kwamba
Ngoja shemeji, afanani kivipi sasa?
kwa mambo anayofanya ni mtu ambaye tukasema kwamba anatokea labda Ulaya.
Alichokifanya Diarra juzi.
Alichofanya Diarra. Kwa angalia mechi zote tatu zilizoweza kucheza, amecheza kwa ufanisi mkubwa, lakini ukijaribu kutafuta anacheza wapi?
Yanga Tanzania.
Kwenye ligi gani?
Ya, ligi kuu ya NBC.
Ya ngapi kwa Afrika?
5.
Sasa ndo hayo tunayozungumza. Hata ukimwangalia wachezaji wako wengi, ukimwangalia hata nani?
Masalanga umemuona lakini jana.
Nimemuona, mimi sitaki kumhukumu kwa sababu kwanza
Ndio nakwambia kati ya magolikipa bora mbona umesahau kumtaja?
No, ndio maana nazungumza kutoka kwenye ligi.
Ya Tanzania.
Huyo hajawahi kucheza mechi kubwa zozote zile. Ndio kaenda kuinuka kwenye timu ya taifa baada ya golikipa namba 1 na national team kuumia. Lakini angalia alivyokwenda kuchukua ile nafasi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kujinasibu sisi katika mashindano hayo yanayofanyika Morocco, kwamba kuna vitu vingi tutajaribu kuvionyesha kwamba tuko sawa sawa. Isipokuwa kuna kitu kingine kimoja ambacho
Kimefanya nini?
mimi nani, rais wa vilabu hayupo kule.
Wapi?
Kule CAF.
Sijamuona pale.
Hayupo.
Sijamuona.
Bwana Engineer Hersi hayupo kule.
Sijamuona. Yupo.
Sasa nafasi ina faida gani kama sisi tunakuwa tunadhulumiwa na yeye yupo?
Sasa mbona South Africa walikuwa wanadhulumiwa na rais mwenyewe wa CAF yupo?
Lakini rais alionyesha sura yake imekasirika na mambo yale iliyomwangusha ni timu yake kwa kucheza uzembe, lakini sisi tumedhulumiwa. South Africa haijadhulumiwa mahala popote. Nimezidiwa mbinu uwanjani. Unanielewa?
Ndio.
Lakini sisi tunalalamika tumedhulumiwa.
Kwa ndio mnamlalamikia rais wa vilabu?
Hivi Msepe ingekuwa ndio South Africa tokeo wasingepewa penalty wale. Tuseme sasa ndio South Africa nafasi imetoka, wasingepewa penalty.
Mbona wamenyongwa nyongwa tu juzi na jana?
Na nani?
Na marefa hao hao.
Lakini sio wamesonga mbele kwa wananyongwa wakati wana ushindi mkononi.
Washatolewa.
Ndio ameshaondoka sasa. Lakini nasema hivi walikuwa wananyongwa, lakini mpaka wanafikia 16 bora walikuwa wana mbeleko ya aina fulani tofauti na sisi.
Wewe unataka kubebe nani?
Nani? Asi tuna rais wa vilabu na sisi.
Wewe hapo. Vilabu.
Kwa yule nani yule wa Morocco anaitwa nani? Nani? Faizi.
Nani yule adui yake na Miraji?
Yule Faizi. Faizi aliyekuja akatuua Zanzibar pale. Si ndio? Yes, angeenda kaongea nao akamwambia hata sisi tunayo haki. Kwani injinia ameshindwa kututetea?
Sasa yule si wa vilabu umeambiwa nani?
Kwani Faizi ni nani? Kwenye vilabu yupo, kwenye keke leo mpaka FIFA yupo injinia. Infantino si yupo na anakaa naye na kunacheza naye kalanga. Mchango wake ni upi kwenye penalty tuliyonyimwa sisi ya Idinado?
Uko unataka mchango wa Engineer Hersi kwenye penalti?
Aonyeshe hata kuchukia tu, hata kuposti. Hata kuposti tu kwenye nani, kwenye kafu kwamba hiki mlichokifanya sicho. Mbona hamna?
Nyie mnamtafutia matatizo nyie.
Ya. Kumbe hiyo nafasi ya kufanyaje sasa? Hebu nione kama ni matatizo, hiyo nafasi ina kazi gani?
Yaani kumbe mnataka akaposti aseme kiongozi wa CAF na FIFA.
Lile jambo lile, hiyo ndio kiongozi wetu ambao tunaliingia sasa hivi kutoka Tanzania.
Mnalingia nani?
Engineer Hersi. Si rais wa vilabu na pia yeye ni mjumbe katika FIFA.
Kwanza huo umoja hamjajiunga au hausu nyie wana Simba. Cha pili
Na tunazungumzia yeye si ndio muhusika? Sisi sio vilabu, hiyo ni national team, national team ni yeye. National team ni yeye, inatosha kuwakilisha yeye kama ni rais wa vilabu. Mbona hajaposti mahala popote kuonyesha kwamba amechukizwa na jambo lile?
Ndio ulitaka aposti yani. Shemeji ulitaka aposti.
Hata Karia atakuwa posti jambo limemkera kwamba mpira namna hii.
Si wana Tanzania wote mmeona na sawa posti ili iweje? Si wote mmeona?
Kwa hiyo tunamuonea refa kwamba ile ilikuwa ni sio penalty ile.
Si wote mmeona, si mmeshuhudia kama mmenyongwa ukuwepo?
Sawa, kuna watu sasa tumewapa, kuna watu tumewapa majukumu ya kuweza kututetea. Waposti hata kama wana uwezo kushindana kwenye nguvu pale, waposti hata kuposti tu.
Wakiposti wewe umeridhika.
Kwamba kumbe jambo la wao limewakera.
Kwamba wakiposti mechi inarudiwa au? Wewe mzee Masatu mbona kama umechanganyikiwa wewe leo?
Mimi sijachanganyikiwa, niko vizuri sana.
Uko vizuri wapi?
Sana.
Wewe bado unawaza tukio la Idi Nado.
Kwa sababu unajua limetupa heshima kubwa, kwa sababu wao wenyewe dunia nzima, alafu pia Morocco hawajashangilia.
Limezungumzwa dunia nzima.
Wenyewe wanataka kupigana wachezaji wenyewe, ndio mtu aliyesababisha tatizo. Wenyewe walishajua ile ni penalty kwamba ile ngoma ni suluhu. Kama wanaume wanakwenda Samatta ile anakwenda kuiweka kambani, walishajua, na ndio maana wenyewe wameanza ugomvi na nani? Wao kwa wao. Walishajua ni penalty.
Wao walikuwa washajua hii penalty.
Walishajua ni penalty zaidi, kwa sababu yule mtu unakwenda kuchezaje kusukuma kwa mkono? Miguu huna.
Ila refa pale.
Nani? Na ndio maana hakuna, yani ile ni nafasi ya shetani.
Nafasi kivipi sasa?
Ya shetani ya urefari. Kwa sababu wewe unaweza kuwanyima raha watu wote waliojaa uwanjani, unaweza kuwapa furaha. Ndio kilichotokea jana.
Kweli hata kwenda kwenye VAR.
Anamwambia Shomari Kapombe na Shabalala sisikii. Sasa nipe mic nisikilize mimi kutoka VAR. Unaniambia sisikii wakati una wewe mic sikioni? Inakuwaje?
Yaani wewe unasema kwamba
Aitoa mpe mwambie Shabalala au Shomari Kapombe sikiliza, sipati mawasiliano kule. Sasa unasema sipati mawasiliano, mic unayo wewe? Mimi nakuelewaje?
Sasa mchezaji anaruhusiwa kuvaa zile nani?
Sasa si alitaka afanye fair. Si alitaka afanye fair tusikilize.
Wewe ulisikia wapi akampaga mchezaji asikilize?
Sasa unaponidanganya kama mtoto mdogo nitakuelewaje? Wewe umenikatalia tu kwamba kwa sababu ya nguvu.
Kwa pale
Lakini wale wa Morocco rafiki yangu. Wa Morocco.
wamo
Mimi wale jamaa nawajua vizuri kwa sababu ndio nilikueleza mapema. Interview yangu kabla ya ile mechi nilikueleza kwamba tungempata mtu mwingine nje. Ule kwa mpira ule kama nampata mtu nje ya Morocco pale
Unamtwanga tu yule. Unampata mtu mwingine tofauti na huyo kubebwa bebwa.
Gamondi anastahili kwa mwalimu. Yaani ingekuwa mimi ndio rais wa TFF, hata miaka 10 ningempa.
Gamondi umpe miaka?
Hata miaka 10 ningempa.
Kwa nini?
Au ningempa mkataba mpaka nitoke madarakani. Si mimi ndo kalia na kwenda miaka 4 au 5, ningemsainisha mkataba mpaka tuondoke naye madarakani. Basi kafanya vitu vimoja adimu sana. Angalia national team inavyocheza mpira, huwezi kuamini kama sisi tuko ligi ya 5.
Yaani kwa nasemaje? Yaani mpira tunaocheza ni kama vile tuko ligi namba 2 au?
Aka namba 2 namba 1. Sasa kama Morocco unaweza ukatoka kwa dhuluma wakati wewe ndio namba 1, inakuwaje namba 5? Wanihamishe.
Maana wakuhamishia wapi?
Wanihamishe nisogeze juu. Namba 5 hapana, sio level yangu ile.
Huko haikufai sasa hivi.
Hiyo sio level yangu.
Kama Morocco mwenyewe.
Kama Morocco namba 1.
Umempa bato vile. Unadhulumiwa ndo utoke.
Kwanza jaribu kuangalia nimefuzu uko kwenda kwenye ruza, nimekwenda kumnyima nani?
Angola.
Nani kanipa pointi moja hiyo? Si Tunisia.
Tunisia.
Wapi huko?
Kule kule kwao Waarabu.
Sasa mimi mnaniachaje kwenye nafasi ya 5? Nihamisheni, sio level yangu.
Wacha shemeji. Hapo ndo umetolewa, ungeendelea.
Hayo ukiangalia Diarra anakwenda kukataa penalty. Bwana jamaa rafiki yangu yule.
Bwana we alizimeza. Alizimeza.
Tanzania tuko pazuri. Tumepiga hatua kama nilivyokuambia, kwenye vilabu tunasumbua, national team tunaanza kusumbua. Wachezaji wetu wanapata nafasi kwenye vilabu mbalimbali, national team wanakwenda kuonyesha wana uwezo sahihi wa kuja. Diarra kaitangaza Tanzania kwamba hata mchezaji yote kwenye vilabu vyetu kama wana hela hawezi kumkosa mchezaji yote kuja kucheza Tanzania.
Yani kama una pesa
Kama una pesa, kwamba mchezaji yoyote barani Afrika kwa muhitaji kumleta Yanga, kumleta Simba, kumleta Singida, kumleta Azam, hawezi kukataa, kwa sababu wachezaji wanaonyesha uwezo kwenye national team zao kutoka kwenye ligi ya Tanzania wanaocheza.
anakuja.
Kwanza wanapata faida ya kupata pesa, wanaishi maisha mazuri.
Ndio. Ndio.
Wakienda kwenye timu zao za national team wanakwenda kukutana na watu wanaotoka Ulaya, wanakwenda wanasubiria wanaocheza Tanzania.
Na wanakaa benchi wa Ulaya, wanakaa benchi.
Kwa hiyo kuna jambo la kujivunia katika ligi yetu na mpira wetu uliposogea umesogea. Ina maana sasa hivi unavyoona kwamba Yanga anapata pointi 4 kwenye klabu bingwa, unanielewa? Hana Simba na nani Tanzania na timu 4 za kuwakilisha kwenye shirikisho kwenye klabu bingwa.
Ndio.
Mashaka yanakuwa hakuna kwamba hawa watu uwezo wanao kweli. Sio, umeelewa?
Ndio, ndio.
Uwezo tunao.
Wanao. Umemwona Nondo lakini Bakari Nondo Mwamnyeto.
Tangu nianze kumuona katika maisha yangu sijawahi kuona beki bora Tanzania
Kama Nondo Mwamnyeto.
kama Nondo Mwamnyeto. Alafu sasa hivi anacheza mpira ambao siko sawa, anacheza na watu wanaojua.
Wasemeji.
Unajua wakati mwingine unaweza kumhukumu mchezaji anacheza na watu gani? Yaani wakati mwingine kwenye ligi hapo unawezekana uwezo, kuna baadhi ya timu zinatuletea shida.
Inawezekana pia hata wao wanaocheza nao hao.
Mwangalie Mwamnyeto. Kazi anayoifanya, anacheza wachezaji kutoka Ulaya, ukiisha mpira unakwenda kumgonga kifuani au mgongoni, anamwambia tunakubali kazi yako.
Ila wewe hujamzungumzia Ibrahim Bacca sasa, jana ndo amezikata nyingi jana.
Ndio nakwambia ndio Gamondi, ukitaka ujue ni mwalimu bora, amejaribu kuweka ukuta watu watatu au watano walio wote wenye uwezo mkubwa. Ukimwangalia Shabalala yuko vizuri, ukimwangalia Jobu yuko vizuri, ukimwangalia Mwamnyeto yuko vizuri, ukimwangalia Bacca.
Bacca
Kwanza jaribu kuangalia tu hao ni aina moja ya ushakili, angalia watengeneza pale nyuma. Na kwa sababu moja, kwanza moja anawajua uwezo wao ulivyo, pa wao wenyewe.
vitasa pili wao wenyewe vitasa.
Bila uzoefu wa golikipa siwezi kumhukumu, lakini kama angebana kwenye ule mwamba akamwambia mpigaji chagua sehemu nyingine, lakini mwamba huu unautoa, Unanielewa?
Yaani wewe utapiga huku tu hapa ameshabana.
Huenda kulikuwa na Baka angekaa huko au Mwamnyeto angeweza kuondoa au Jogo.
Angeianua hiyo.
Unaelewa?
Ndio.
Lakini yeye kamwachia nafasi. Yeye alijua kabisa uongo. Mwambo ulioniachia mimi na upiga pale huwezi kuinama. Huwezi. Na ni kweli bahati nzuri yake suka ngoma iko hapa watu anaweka mkono.
Shemeji, sasa huko unakoelekea unataka kujifanya kocha sasa.
Sisi si ndio taaluma yangu?
Huko tunakoenda unataka kujifanya kocha huko.
No, hatuwezi kuwa ndio siwalaumu wachezaji wote. Silaumu benchi ya ufundi zaidi ya kuwapongeza na kuwasifia kwamba kazi walioifanya kwa mwalimu Gamondi anastahili kwa hata miaka 5 kwa mwalimu wa national team wa kwetu.
Kubwa. Ila umemwona Haji Mnoga? Michuano hii.
Wachezaji wote.
Umemwona nani?
Wachezaji wote, acha kuchagua mmoja mmoja.
Mimi nakuchagulia mmoja mmoja. Miroshi umemwona? Jimba la chini hili.
Sio ndio maana kwambiaje Morocco hawezi kupata mechi nyingine ngumu zaidi ya kwetu.
Ile ndio tumemaliza pale.
Ile ilikuwa ni finali.
Ile ndio finali yenyewe.
Mashindano yani kwanza ile mechi ilikuwa na ubora wa CAF, ilikuwa na ubora wa FIFA. Mechi yani hadhi ya kidunia, hadhi ya Kiafrika.
Yaani hadhi ya kidunia na
Ndio ile mechi ya jana.
ila tumewapumulia wale.
Nani? Ni mpira tunasema wakati mwingine una bahati. Wao wamepata bahati, wamepata goli moja, lakini sisi tulikuwa na goli, kama tungekuwa na bahati tulikuwa tunawatangulia goli mbili. Wao wangekuwa wanatafuta namna gani ya kusawazisha.
Tungewatangulia goli mbili.
Ile ya Msuva.
Ile heda ile.
Ya na.
Sema ile heda.
Sasa ningekuwa mimi nilikuwa naigongesha chini kuliko kudive.
Wewe shemeji, toka lini?
Ukidive unakosea.
Toka lini?
Kudive unaikosa ile kwa sababu ilikuwa inakuja ilikuwa irudishe. Kwa hiyo kipa alishahama ulikuwa unairudisha anakotoka.
Ngoja. Unaanza kujifanya kocha shemeji.
Mimi najua.
Yaani kwamba wewe ungeipiga kudai.
Mimi najua. Alafu na Fei imepiga bounce imerudi imewakuta wanaume pale. Kwa hiyo tumekosa bahati, lakini sitaki kwa yani wanastahili kama serikali kuna
Ameanua. Yaani zile nafasi zinaumiza tu.
zinaumiza, lakini pia hata wao pia wametengeneza nafasi, golikipa amezicheza, unanielewa?
Zinaumiza kwa sababu tungezikosa. Kuna zingine kina Baka wamekata, kina Mwamnyeto ameua.
Kuna wengine wamecheka na kila bako wamezikata. Kwa hiyo ndo system ya mpira wa miguu unavyochezwa.
Ila shemeji,
Lakini mimi niwapongeze tu kwamba ni mechi nzuri tumeshuhudia katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Siwadai
nilikuwa nakumbusha jina la refa anaitwa Traore.
kutoka Mali. Ndio nasema kile kikao cha kipindi cha pili wanarudi cha dakika 5 ndio kilichokuta kutuua sisi.
Kikao tena.
Kuna kikao kilifanyika, refa wakawekwa kati na yule mwamba yule na yule mwenye kanzu mwenye koti refu mfalme yule. Mimi nilivyoona nikajua basi tumekwisha.
Kazi imeisha hiyo.
Imesha. Ndio nilikwambia hivi, tungepangiwa nje ya mwenyeji Morocco. Na Morocco wale waliomba wakijua kwamba si ni dhaifu. Lakini pia ile ilitakwa cost kwamba waliona si Tanzania ni dhaifu, kwamba uwezo hawana, sisi tunakwenda kujipigia goli 4-5 tukaingia safi.
Hawakutegemea kile cha jana pia.
Lakini mwisho wa siku wao naomba refa anamwambia zisogeze mbele dakika ziishe.
Yaani ile saa dakika ya 80 iwe 87.
Sogeza mbele ziishe. Wakaanza kujidondosha, kaona sasa mziki. Na ukishaona wameanza kudondoka kama embe dodo wale.
Uje tayari.
Unajua tayari walishakolea hawa tayari.
Ngoja walikuwa wanadondoka kama nini?
Kama embe dodo. Embe dodo senyewe kisha komaga kisha hivi inadondoka yenyewe unajiokotea. Ndio kama kwanza mmoja walishaua, walishafanya na sababu walishamaliza zote za nani off nani forward yote ilishakufa ya kwao.
Zote. Alafu na zenyewe hazifanyi kazi. Sema shemeji, tusidanganye, achana kuwashambulia, tumekaba jana.
Nani tumecheza vizuri sana. Ndio kama niombe tu kama serikali kama inaweza kuwafanyia chochote benchi la ufundi na wachezaji wetu, wape motisha, wamefanya kazi nzuri. Kwanza moja, tumetolewa na mwenyeji ambaye amejipanga kwa asilimia milioni kwamba lazima abaki kwenye mashindano nje na ndani.
Nje na ndani.
Kwa hiyo na nirudie maneno yangu, Karia sio anakula biriani tu pale Morocco au chuoni anasoma kwamba ukiandaa mashindano ufanyeje,
Yaani ajifunze kupitia kile
ajifunze kutokea pale. Yani yeye awe kama yuko chuoni, sio anaangalia tu mashindano, mechi anafurahia magoli anavyofungwa anatocheza. Ajifunze, azame ndani. Uandaaji wa mashindano unapoandaa vipi, vitu gani vya kufanya uweze timu yako kubaki kwenye mashindano.
kama kipi ambacho umekiona ambacho kama hajakiona unataka mfahamishe.
Nje ya uwanja sana mpira wa Afrika unachezwa nje sana, ndani tunakuja kuhitimisha tu.
Wewe sema kuongea na marefa, sio kucheza. Kuna mpira gani nje?
Pia ni jambo jema kumkumbusha refa kwamba mimi nimeandaa, nimetia hela kwenye viwanja hivi. Ndio jana alikuwa anaambiwa refa jana. Tole jana nilikuwa naelezwa anapigwa mabegani na yule nani Fauz Lenje anaitwa nani? Anamwambia kumbuka wote waliojaa ni hela yangu nimetia kwenye viwanja hivi.
Sasa unataka unitoeje hapa?
Ukinitoa hapa mimi nitapata hasara, alafu sio utakuwa katika hali gani?
Nakuomba bana.
Kumbe ndio kile kikao.
Kwa hiyo Karia yale achukue kama yuko chuoni asome.
Kwamba ukiachana
Tumetengeneza mashindano ya chani, sisi tumeonekana kama wageni kwenye uwanja wetu. Sijui juzi tumefanya chani, si ndio? Tumeonekana kama wageni. Timu ambazo za kutoka nje za kuja kutuvimbia mbavu sisi hapa Nyumbani.
nyumbani.
Kwa hiyo Karia akapata nafasi ya kwenda chuoni kwenda kujifunza mashindano yanaandaliwaje.
Sawa shemeji, leo ila una hasira leo shemeji.
Hapana, niko vizuri sana. Nimetolewa kwa kudhulumiwa, niwe na hasira nini?
So Ndio dhuluma yenyewe imekupa hasira.
Dhuluma. Hapana, anipi hasira kwamba ni uwezo, na siku zote ukishakuwa tajiri si lazima uibiwe.
Ngoja. Hii sasa hii mpya. Ukishakuwa tajiri Kwa nini?
lazima uibiwe. Tayari wewe ushakuwa tajiri.
Yaani ukiwa tajiri lazima Shemeji hapa mbona kama umeniacha hewani?
uibiwe. Ndio nakwambia kwa sababu hapo tulipofikia sisi Morocco kudhulumu kwa kweli ni tajiri ni sawa sawa. Kwa sababu ikaandaa mashindano hivi, kama utitokee sasa ndio mwalimu refa tukasema twende kati, Samatta anakwenda kuitia kwenye kamba, tunakwenda kwenye penalty, bahati nzuri golikipa wangu dakika 2, Morocco anaaga mashindano. Mashindano yatakuwepo? Tufikirie tu kwa akili ya kibinadamu ya kawaida, mashindano yatakuwepo?
Kama ndio ataishia pale?
Hakuna mashindano tena.
Wewe shemeji.
Hivyo Morocco unawajua?
Nafahamu vizuri.
Sasa ungeomba utokee penalty kapigwe tusawazishe, alafu kwenye penalty sisi tukazidake mbili.
Kwamba tusingetoka hata uwanjani.
Na mashindano leo ilikuwa hakuna. Yalikuwa yameishia hapo hapo. Mungu anusuru mambo mengi. Mungu anusuru mambo mengi.
Kwamba bora limeisha vile.
Bora limeisha vile. Lakini mimi nimefarijika sana. Hasa shukrani zangu ziende kwa Gamondi sana. Pia hata kwa Karia pia nimshukuru kumleta mwalimu aliye bora. Na pia nimeumia jambo moja kwenye moyo wangu. Zile tetesi zilikuwa zinatoka kwamba Simba wanataka kuzungumza na Gamondi wakamwacha. Ili jambo limeniumiza kwa sababu tumemwacha mwalimu bora kabisa.
Limekuumiza leo sasa.
Limeniumiza leo kwamba Kwamba mtazamo wa Simba ulikuwa sahihi kutaka kumchukua mwalimu wa
sio kipindi kile. Yaani wewe kipindi kile tetesi zinaendelea haukuumia.
Sikuumia kwa sababu Nimeumia baada ya kuona uwezo wake.
leo.
Nimeumia kweli, naumia hapa natembea tena pia ile jambo linaniumiza kweli. Mimi si lazima niseme ukweli. Hilo linaniumiza kwamba ni mwalimu aliyeonyesha kwanza, moja anajua mpira wa Afrika na ujua.
Sawa.
Halafu pia ameshakuwa na uzoefu mkubwa na vilabu vyetu vya Afrika.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa sahihi, lakini
zilikuwa tu tetesi.
Basi kama tetesi zile, lakini wangezifuatilia. Ilikuwa jambo jema.
Alafu shemeji, usitaki kunisaulisha. Juzi umecheza Zanzibar kule na kale katimu kwa watoto wamekaba hapo, umekutoka na goli moja. Goli lenyewe offside, offside.
Si ndo nasema hivi, ndo ninavyozungumza kwamba inawezekana timu gani unayocheza nayo.
Wale Mwembe Makumbi
hawajui mpira kabisa wale.
Na umekuwaje umepata goli moja?
Ndio nakwambia hawajui kabisa. Mtu ukicheza mtu asiyejua kupata goli kwanza jisifie. Hawajui mpira kabisa. Wanaparamia tu wanapigana kwambia ana hawajui kabisa. Mimi naomba hata Mapinduzi Cup hao nao wanaandaa tena, umenikumbusha wajaribu kutafuta timu ambazo zenye uwezo. Hizi ni kudhalilisha mashindano gani yale?
Mimi sijakuelewa. Kwa sababu yani mmepata goli moja kwa sababu
hawajui.
Shemeji unajua kujitetea.
Hawajui kabisa miembe si miembe, hawajui kabisa. Yaani wanakuja tu kama faru, yani ukikukuta amekupalamia, amekwisha kurukia, shafa. Yaani hawezi kucheza mpira kupiga hata pasi. Hata kwanza nimsifie mwalimu wa Simba anajua. Kwa sababu uwezo wa kucheza wa Simba alikuwa anaweza kupiga na pasi 5, pasi 6. Lakini timu ile uwezo kupiga kwanza kupata goli sio amepataje?
Ile si offside ile.
Nani? Hapana, ile si offside.
Ile si offside.
Si offside. Si offside kabisa. Kwa sababu tayari alishaenda alisharudi, mpira kwa uwanja wao, mpira umekwenda kwa kwenda kunyang'anya, tunapiga pasi umekwenda kumalizia. Lakini timu haijui mpira sasa. Ndio napokuambia mwangalie Mwamnyeto anacheza na watu wanaojua na kuwa star.
Wenzako jana wamecheza na timu hizo hizo wamewakanda tatu.
Wakufanyaje?
Jana.
Sasa Yanga na wale wana tofauti gani?
Kwa nini?
Sirika moja wale wanafanana?
Yaani Yanga na wale
wanafanana. Sio wanafanana wote wale? Wewe Simba unaichukuliaje?
Wale si ndio umepigwa mara 6 na huyo huyo anayefanana na KVZ.
Ndio akakutana hao, ndio lika moja hao. Hao ndio lika moja hao.
Yanga na KVZ ndugu wale.
Bora KVZ si kwenye ligi ya nani ya Zanzibar muda mrefu. Bora kidogo anacheza ni timu inayojua. Imeshiriki ukiangalia zaidi ya mara 4 mara 5 anashiriki Mapinduzi Cup. Kwa hiyo ni timu ambayo yenye kueleweka. Sio ile Mwembe rafiki yangu, hawajui chochote, hawajui chochote.
Sasa shemeji, hujawahi kukosa sababu ya kujitetea.
Hapana, hawajui.
Hapa unajitetea shemeji.
Nakwambiaje, hawajui chochote.
Weupe wale.
Ila ndio umepata goli
Wanakuja hawana mfumo. Kwanza tumepata bahati, hatukupata hata goli. Hatukupata hata goli kwa timu ile.
kwa jinsi wasivyojua.
Wao wanakuja tu 10, 15, 120, wamesharukiana, wameshakwenda, yani hawana mpangilio kusema kwamba wanacheza mpira, hakuna.
Basi shemeji, kama walikuwa na wakabeni 15, walikuwa 15 au watakuja kukaba.
Wenda wazimu wale rafiki yangu. Wala hawafai. Lakini tunashukuru mambo yote, tumepata ushindi wa goli moja. Kwa tunaendelea. Mwana tunaweza kuona ukapata hata injury ukafa. Kwa hiyo ukavunja hata mguu kwa wale watu. Hakuna wanachohofia, wanachokijua wao hakuna.
Leo ndo nimeelewa kwa nini Simba alipata goli moja.
Hawajui.
15 wanamkaba mtu mmoja.
Unachezaje mpira watu wanakuja tu rafiki yangu, hadi wanakuja. Wanarukia watu tu wanafanya hivi.
Sawa shemeji, kesho si unacheza tena? Unacheza na wanaojua kidogo.
Ndio utaona burudani.
Hapo ndo watu wa bila bila.
Hapo sasa utaona burudani.
Wamesema kumbe ni leo.
Leo hapa tutapata burudani. Bila bila.
Sasa usitoe macho, ni leo.
Kesho ni burudani. Leo burudani.
Leo. Leo burudani.
Utaona watu ukicheza na watu wanaojua wala hakuna shida aina yoyote. Unanielewa bana? Yanga kapata goli tatu, kacheza na timu inayojua ipo kwenye ligi ya Zanzibar wanacheza mpira. Yaani ile si imepanda ligi mwaka huu, si mwaka gani hiyo?
Utajua tutaenda kumuuliza Idi Kilio.
Tutampigia simu, tutampigia simu.
Maana ndio timu yake ya nyumbani kwao nasema.
Ile.
Yaani nyumbani kwao timu imeanzishwa kwa jirani yake.
Sasa waambie wajifunze mpira kujua, hawajui mpira. Kilio tutampigia tunamwambia.
Kwamba ndugu zake hawajui mpira.
Hawajui mpira.
Sawa, ngoja tuone leo kama litapatikana goli.
Lakini mimi nasema
Vile mnavyocheza kama mmefungiwa mawe. Shemeji, hawafanyi mazoezi wale hao wachezaji wa Simba.
wakufanyaje? Mimi siwezi kwa hukumu. Kwa timu ile siwezi kuweka kipimo kwa Simba. Hawajui. Mimi niweke kipimo kwa Simba kwa timu ile. Hawajui. Kwanza Simba amefanya heshima yale mashindano kuingiza timu yao kwenye timu kama ile.
Sawa.
Hawakutaka kuingiza kabisa timu.
Kwa sababu ya nini?
Mimi ningekuwa timu kama mimi ndo Mangungu. Natoa timu. Unacheza timu ile haijui na mpira na mnaenda kuja kuharibia tu. Unachezaje mpira hapo?
Sawa shemeji, hii sababu ya kujitetea leo nimeikubali. Kesho tutakutana.
Kesho tukutane wakati wowote. Timu inayojua sisi hatuna mashaka.
Sawa.
Sisi hatuna mashaka, lakini
Na kuna dabi kule. Naona dalili za dabi ukishinda leo.
tunaenda. Sisi tunaenda.
Tunaenda shemeji, dabi ikitokea.
Ikitokea tutaenda kuona, haina shida.
Uko tayari kutazama dabi? Pacome yupo kule.
Nasemaje mechi hizo ndo nataka mimi.
Haya, sawa shemeji.
Unanielewa? Mechi nataka.
Wewe unataka mechi za dabi? Wewe unataka dabi?
Nataka dabi ndio.
Sawa shemeji, mimi niondoke.
Sina mwalimu South Africa mkaburu wa stamina. Lefa Maarifa na ni kocha Maarifa.
Nimemwona yule kocha wa viungo. Shemeji, acha nikafunge.
Salamu zako. Shesef yuko mjini.
Yuko hapa.
Hudu yuko hapa mjini, Shemoshi yuko mjini. Nafikiri jambo jema kwamba vikao vyote vya harusi vitafanyikia Dar es Salaam.
Vinafanyikia hapa.
Kwa hiyo wakishaondoka hapa, sisi tunafuata mpunga tu.
Limeisha hilo shemeji. Tukutane kesho.
Limeisha. Tutasafiri kwenda Kigoma?
Sasa itategemeana kwanza na mambo kama yamekaa sawa.
Sisi tutalia tu, tutabidi tuende Kigoma kwa sababu ni jambo jema. Kuna mashabiki wetu wengi sana. Sababu kama nilivyokuambia, pale Ujiji Kigoma ndo mastawa wa mpira katika Kigoma nzima. Ujiji pale.
Ujiji.
Nikakuonyesha mtu mmoja, Captain Mabu.
Yule unayemsema kila siku.
Captain Mabu. Yule ndo yule bado.
Sasa kwa mzee.
Bado.
Yule aliyewapika wale vijana.
Amepika wale vijana bado anatafuta wachezaji. Sasa pamoja kwamba sasa hivi kasusa, lakini bado ni hazina ya Kigoma.
Sawa shemeji, mimi kwa kukimbie kesho Mwenyezi Mungu akijalia uzima, takuja hapa kuzungumza mmefungwa moja.
Mapema na mimi nitajitahidi kama leo kwa muda mzuri, usafiri upo, hakuna shida.
Shemeji.
Tuko pamoja.